Akizindua kituo cha televisheni cha chuo kikuu cha Suza, amesema mfumo huo unatumia walimu wachache kusomesha wanafunzi wengi kwa muda mfupi bila ya gharama kubwa, hali itakayofanikisha kupata wataalamu wengi. Ameipongeza SUZA kwa kuanzisha kituo hicho ambacho kitakuwa chachu katika utekelezaji wa mabadiliko ya sekta ya elimu Zanzibar.
Na tunakiri kwamba SUZA mliona kuna mapungufu makubwa katika suala zima la utoaji wa elimu hasa ya sayansi. Kwa kuliona hili basi, SUZA mkahisi kwamba mtumie rasilimali chache ambazo zipo zikiwemo walimu wachache hasa wa sayansi na hisabati na kuweza kufanya jambo kubwa sana ambalo leo hii sote tumelishuhudia na tumeliona kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanafunzi walio wengi.
Akielezea malengo ya kuanzisha kituo hicho, naibu makamu mkuu wa chuo taaluma Dr. Haji Mwemvura Haji amesema wanakusudia kusaidia wanafunzi wa sekondari na vyuo vikuu hasa katika masuala ya sayansi.
Tunatarajia kuwafaidisha wanafunzi kutoka sekondari kwa sababu tutarusha vipindi na hasa tutaanza na masomo ya sayansi, lakini pia ni miundombinu ambayo unaweza ukatumiwa na walimu wa ndani.
Baadhi ya wanafunzi wameonyesha matumaini yao kwa kituo hicho katika kupata taaluma kwa urahisi na kujiongezea maarifa katika masomo yao.
Binafsi na wingi wa furaha na faraja kubwa kwa chuo changu kuanzisha jambo kubwa kama hili la television ambayo lengo ni kutoa mafunzo kwa njia ya TV kwa wanafunzi.
Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa ZBC.